Haleluya. Pepea tu mkono yako hivi, ufanye hivi. Ambia jirani yako, jisikie kuwa na furaha katika nyumba ya Bwana.
Anatuahidia kwa kitu moja ambayo itakuja.
Événement qui va venir. Et si nous ne sommes pas dans le droit chemin, bien-aimés, bientôt là nous serons les malheureux.
Na kama tuko munjia kamilifu, mpendwa, baadaye tutakuwa wenye ole.
Sana.
Unaweza jitambulisha?
Mie njo mama visionnaire wa Kilima Morija ku Essence Kamituga wa kueneza miaka 10 ndani ya Kilima Morija.
Make mnaeneza miaka 10 tangu mukue muundwe walae.
Depuis tunaanza vision ya Morija tuneneza 10 ans.
Hujambo mpendwa mtazamaji wa Elila TV Kamituga, ikiwa leo ni siku ya 4 tarehe 14 mwaka 2025. Hawa Wakristo mnaowaona ni Wakristo wa kanisa ya Mlima Morija hapa pa Kamituga ambao wanasherehekea kwa siku ya leo miaka 10 tangu uundaji wa kanisa hilo, na leo wanasherehekea pamoja na wenzao wa Goma, Bugushwa na sehemu zinginepo. Tutakutana zaidi kwa video zao, mtafata mengi na injili mtaisikia pamoja nao. Asante.
Moto lokola nga naza mikona te ayaya eza nini? Moto lokola nga naza mikona te ayaya eza nini? Moto lokola nga nalongwa paye nakoma mwana Nzambe boye eza nini? Malamu boye nakobosana te, nakobosana te. Malamu boye nakobosana te, nakobosana te. Bitumba seliba ebundela ngai ye, nakobosana te. Bitumba malade ebundela ngai ye, nakobosana te. Danse. Moto lokola nga aza mikona te ayaya eza nini? Moto lokola nga aza mikona te ayaya eza nini? Akendaka liboso azongaka nsima te, akendaka liboso azongaka nsima te, akendaka liboso azongaka nsima te. Tina kuna boyeli.
Haleluya. Pepea tu mkono yako hivi, ufanye hivi. Ambia jirani yako, jisikie kuwa na furaha katika nyumba ya Bwana. Asante Yesu. Ikiwa unajua wimbo utaimba pamoja nasi, usijisikie upweke. Muda ndio adui, lakini tutajitahidi tu. Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Merci.
Kumulipa kila mtu alivyotumika kazi yake duniani, liwe njema wala mbaya, wala tutabisambaga. Kama ulitumika kwa unafiki, aibu itakurudilia, na kama ulitumika kwa uaminifu, rendez-vous ya mwisho mbinguni.
Yuaja na ujira wake mkononi, Baba anakuja.
Ujira wake mkononi, kumulipa kila mtu alivyotumika kazi yake duniani, liwe njema wala mbaya, wala tutabisambaga. Kama ulitumika kwa unafiki, aibu itakurudilia, kama ulitumika kwa uaminifu, rendez-vous ya mwisho mbinguni.
Kweli atakaporudia kila jicho litamwona, mona wazi wazi.
Yesu mwana wa Mungu alienda kama mwana kondoo, atarudia ni kama simba, kuja kuchukua bibi harusi kwenda naye mbinguni. Ya mwisho mbinguni,
Uongo ya siri siri,
rendez-vous ya mwisho mbinguni,
Bulevi ya siri siri, unatumia karka zote aseme haiko
rendez-vous ya mwisho mbinguni, rendez-vous ya mwisho mbinguni,
Unaenda na vala makangabati usiku dunia. Oh, rendez-vous ya mwisho mbinguni,
Rendez-vous ya mwisho mbinguni,
Oh, rendez-vous ya mwisho mbinguni, Fanya basi vigelegele.
rendez-vous ya mwisho.
Déplacer quelqu'un d'un quartier quelconque vers un autre quartier.
Kutosha kitu kata fulani Na kibaba mwingine kata fulani.
Déplacer les personnes d'un pays quelconque vers un autre pays.
Sasa mtu fulani nchi fulani Na mwingine nchi.
Alléluia.
Amen.
Alléluia.
Amen.
C'est pour cette raison, notre thème de cet anniversaire, on dit attention, à l'enlèvement, parce que Jésus-Christ revient bientôt.
Ndio maana mada yetu ya hii anniversaire nasema fanya angalisho kwa kunyakuliwa, Yesu Kristo anakuja baadaye.
Jésus-Christ revient bientôt.
Yesu Kristo Anakuja baadaye.
Faisons attention.
Fanya angalisho.
Quelle est ta position?
Hali yako ni gani?
Alléluia.
Amen.
Quels sont tes comportements, bien-aimés?
Mwenendo wako ni gani, ndugu mpendwa?
Est-ce que tu es chrétien?
Uko Mkristo?
Tu es païen?
Uko mpagani?
Si Jésus vient tu vas subir L'enlèvement.
Kama Yesu anakuja leo, utapata nini? Utanyakuliwa.
Rester.
Utabaki.
Bien-aimé, faisons attention.
Penda Fanya angalisho.
Sana.
Jina lako nani?
Jina langu mimi bwana nitaka Waso
Unaingia kama kanisa gani?
Mont Morija.
Mont Morija ya hapa Kamituga, Goma, Bukavu, Baske Mont Morija kwa fasi mingi.
Ya Mapale.
Mapale make Lugushwa.
Ndio.
Nini libaleta hapa kwa siku ya leo? Tunaona kulikuwa sherehe kabambi hapa. Nini kabisa libaleta huku mjini Kamituga na mko watu ya Lugushwa?
Ni mkutano.
Mkutano ilikuwa na juhudi make, ilikuwa na lenga nini?
Ilikuwa inalenga celebration
Celebration ya nini?
Ya
Anniversaire?
Anniversaire.
Oh, tunawashukuru sana. Na nini unaambia watu vya bakufika leo kwa hii mkutano? Mkutano ilikuwa kwanza hai.
Mkutano natoka bien na kubenye bakufika mimi naweza si sana siku nyingine bajikaze bafike.
Tunakushukuru.
Ndio.
Jambo dada.
Jambo sana.
Jina lako nani?
Elize.
Unaingia kama kanisa gani?
Mont Morija.
We uko hapa Kamituga, Goma wala Mapale?
Niko Mapale.
Nini ilibaleta hapa siku ya leo?
Mkutano.
Mkutano ilikuwa na uhusiana nini kabisa? Nini lengo ya hii mkutano?
Ya kubarikia wazee watumishi.
Make hii mkutano ilikuwa na lengo ya kubarikia wazee na watumishi. Unapatia batu bakukua kwa hii mkutano ujumbe gani na nini kabisa ilikuwa ya mzuri? Mkutano ilikuwa
Mkutano ilikuwa bien, na inaendelea bien.
Unaambia nini batu bakukua hapa leo?
Mimi nabambia vinavyo tu kesho bakuye.
Tunakushukuru. Tunakushukuru.
Amen.
Jambo mama.
Jambo sana.
Jina lako nani?
Filomena.
Unaingia mkanisa gani?
Mont Morija.
Morija ya ngambo gani? Kamituga wala?
Mont Morija Kamingazi.
Kamingazi ni kule kule ngambo za Mapale.
Ndio, ni ngambo za Lugushwa.
Tunaona mkutano inatoka nyuma zaidi. Mkutano ilikuwa ndio maana inatoka nyuma hivi, ilifurahisha watu sana wala?
Mkutano inatoka nyuma, tulifurahi na baraka ilikuwa ya mingi na furaha ilikuwa mingi kwa waimbaji na kwa Bakristo.
Maki hapa kulikuwa baraka za mingi de telle façon que mkutano inatoka usiku.
Ndio.
Unaambia nini watu ya wakukia kwa mkutano?
Mimi nawaomba sana kuanzia kesho mpaka dimanche tukue pamoja.
Make programme inaendelea wala leo ndio tu mlifaa hivi na kisha mnaachia pale?
Make leo saa kuonja, kesho ndio kuendelesha mpaka dimanche.
Na nini unaweza ambia kabisa watu vya baingiake mu kanisa ya Mlima Morija, paske tuko na mwa iko hapa Kamituga na ingine fasi. Unawaambia nini bale watu?
Ninasema kui upendo na kuona hii furaha yenye iko hapa. Kama uko jeune uyapataka hata furaha mwa mkanisa, marabo jikaze leo anze ingia na we.
Tunakushukuru sana.
Asante.
Na gisi mnaona hapa tuko na mama visionnaire wa paroisse ya Mont Morija ya hapa mjini Kamituga. Atajiexplique, atasema jina yake ni nani na lengo ya mkutano ya leo ilikuwa nini. Jambo mama.
Jambo sana.
Unaweza jitambulisha?
Mie njo mama visionnaire wa Kilima Morija ku Essence Kamituga.
Tunaona mkutano ilikuwa na kuwa organisé hapa Kamituga. Ilikuwa na lengo gani kabisa hii mkutano?
Wa kueneza miaka 10 ndani ya Kilima Morija.
Make mnaeneza miaka 10 tangu mukue muundwe wala?
Depuis tunaanza vision ya Morija tuneneza 10 ans.
Na tunaona mkutano inatoka nyuma, ni nini hasa chanzo ya mkutano kutoka usiku?
Chanzo ya mkutano kutoka busiku ni juu balitupatia programme parquet tuanze na 15h.
Make mkutano ilianza nyuma ndio maana inatoka nyuma.
Ndio.
Na nani alikuwa kabisa alitoa neno la ya siku ya leo ni pasteur nani?
Ni pasteur Mabela Jean.
Pasteur Mabela Jean. Na thème ilikuwa nasema nini?
Thème ilikuwa nasema wakati wa kunyakuliwa iko karibu.
Make ndio maana tulisikia mahubiri ya bien, kama mlifata bien wapendwa wasikilizaji, mlisikia kabisa mahubiri ya bien na pasteur alinena bien mzuri. Kisha programme kwa yetu tunaona leo ni jeudi, jeudi kabisa mnaanza hapa na 15h, mtaendelea wala mlifatu hivi kisha mtaishia pale?
Kesho tutaingia tena na 15h kumaliza na 18h.
Na kisha dimanche?
Samedi tutaingia na 10h kumaliza xta.
Kisha dimanche mtafungia hapa wala mtaenda ku paroisse yenu Kabambi?
Dimanche tutaingilia hapa kwa kumaliza mkutano yote ya ushirika na kumeza meza ya Bwana.
Make munaambia nini batu be abakufika leo? Munaweza bainvite wala munabaambia bakuye wala mushatia tu batu be batakuwa naingia mkanisa yenu wala?
Kanisa yetu haina ubaguzi, ni ya kila mtu, kwa sababu sie wote ndani ya hii dunia tunazidi tunapashwa tubu na kulomba msamaha, kwa sababu njia yetu ya mbinguni ikuwe safi.
Mulikutana hapa na batu ya wapi na wapi na wapi? Paske tutakia comprendre que kuko batu ya kuko maparoisse mbalimbali, Morija iko fasi mingi. Hapa kuko batu ya wapi na wapi?
Paroisse yetu ya Kinshasa, Goma, Bukavu, Kamituga, Kitutu, Kaboge, Rugushwa Mapale, Rugushwa Makalanga, Rugushwa Zibo, Rugushwa Kamingazi na Rugushwa Njoli Njoli.
Na bale batu yote baile kutoka ile maparoisse yote bote balifika hapa.
Ndiyo,
Tunawashukuru make tunazani kama kesho wala kesho yake tunaweza pata umwa wa paroisse ya Goma, tunaweza fanya interview.
ndiyo.
Tunawashukuru sana.
Sawa, merci.
Tunawashukuru nyinyi nyote ambao mlifata kipindi yetu ya leo ambayo ilikuwa kanisa ya Mlima Morija hapa Kamituga. Ni leo alianzisha mikutano hapa mjini Kamituga ndani ya kata Relege kwenye masomo yetu ya E. P. Tima. Usisahau kulike, kujiabonner na kucommenter ma video zetu. Kama ni yako ya kwanza ujiunge kushene yetu ya Elila TV Kamituga. Leo mlisikia thème ilikuwa Yesu atakuja kulichukua kanisa. Munaona bageni ba mingi walitoka ngambo na ngambo, bagoma, Balugushwa, tuko nabo hapa. Tunawashukuru nyie bote mlitufata. Tukutane kwengine ma video. Mbele ya kamera ilikuwa ni mie leo Kaji Mbili Jijemima. Kamera ilikuwa nashikiliwa naye Bonane Riziki Mandelson. Tunasema asante kwenu, bye bye, ciao.
Kwangu ni furaha kubwa kupokelea kwenye mitambo ya Elila TV inayotangazia toka mjini ya Kamituga hapa.